Mwisho kabisa nasema hivi, mwanamke anayejiamini huwa na mvuto sana. Jiamini, e mwanamke, jiamini na ujithamini kwa jinsi ulivyo tu, maana ndio uhalisia wako huo. Huwezi kurudisha uumbaji wa Mungu nyuma uanze upya. Wewe cha kufanya, tafuta kitu kizuri katika mwili wako, anza kukipenda na kujiamini nacho. Achana na vitu vingine, hicho kimoja tu ukikipenda na kuanza kujiamini nacho, basi kila mtu atakupenda kwa sababu ya hiyo. Kwa mfano, huna tako lakini una macho mazuri, ringia macho yako. Yupo anayeyapenda macho yako hayo hayo kwa jinsi yalivyo, na yanamchanganya kabisa. Kwa kifupi, jiamini, utamvuta mtu sahihi sana kwako. Huhitaji watu 100 kukupenda. Yaani unataka watu 100 wakupende? Haiwezekani. Ili wewe uwe na furaha, unahitaji mtu mmoja tu. Unajua thamani yako iko wapi? Yeye huyo atakayekupenda ataijua thamani yako iko wapi. Kutaka watu wengi wakupende ni kujiongezea wingi wa maadui watakaokusumbua tu na kuharibu maisha yako na mipango yako. Mwanamke, kujikubali ndio kitu cha msingi. Mungu mbele. Umenielewa mwanamke mwenzangu?